Baada ya Tanasha Donna pamoja na Diamond kuonekana kwamba sasa hivi wameachana, hatimaye wameamua kumrudisha Mange Kimambi kwenye umbea. Kipindi cha mwanzo Mange alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye kila mada ambayo inazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii lazima azungumzie.
Akaja kaacha.
Akaacha, akasema kwamba sasa hivi anaona ngoja akae tu na watoto wake na mwanaume wake wa enjoy maisha.
Kweli.
Sasa siku ya leo Mange Kimambi ameamka na Diamond. Ameposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram ya Diamond Platnumz na kufunguka mazito sana. Sasa moja kwa moja tunakupeleka kwenye ujumbe ambao Mange Kimambi ameuandika.
Ya, huu ni ujumbe ambao unalenga moja kwa moja penzi la Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch, au sio? Sasa tuna kwanza ameanza kwa kuposti picha ya Diamond Platnumz kama ambavyo anaonekana hapo. Alafu anasema kwamba jamani, si kitu kizuri kumlaumu Diamond Platnumz kwa kila kitu. Au sio?
Kabisa.
Anasema kwamba sio kitu kizuri kumlaumu Diamond Platnumz kwa kila kitu. Anasema kwamba hawa wanawake au hawa wasichana wenyewe siku zote ndo wanajiweka kwenye hali kama hii. Yaani wanamnasa Diamond Platnumz kwa kutumia mimba.
Kabisa.
Siku chache tu baada ya kukutana naye kimwili. Wakitarajia matarajio makubwa ambayo Diamond Platnumz hakutarajia kuwapatia wao kipindi wameingia naye katika mahusiano. Huo ni ujumbe wake wa kwanza ambao aliuandika kwa Kiingereza. Au sio? Ya, anasema kwamba jamani tusimlaumu Diamond. Maana si lawama nyingi za watu zinaenda kwa Diamond.
Kwamba Diamond bwana anakosea. Lakini yeye kwa upande wake kosa.
anasema kwamba hawa wanawake ndo wanajiweka kwenye hali kama hizo.
Yaani ile issue ya Tanasha kupokea mimba ya Diamond chap. Anasema kwamba kati ya mtu ambaye pia ameonekana kupokea mimba ya Diamond chap alikuwa ni Tanasha. Na akarelatisha kipindi kile akasema kwamba mbona hata Zari ilikuwa ni wiki 4 tu. Yaani tangu amejuana na Diamond wiki ya 4 tu tayari mimba. Umeona? Kwa yeye kwa upande huu anasema kwamba hawa wasichana ndo wa kulaumiwa, asilaumiwe Diamond Platnumz.
Ya, anaendelea kwa kusema kwamba Mama Dangote ana matatizo yake makubwa tu, ila kuna saa huwa anamuelewa. Unaona?
Kabisa.
Na anasema kwamba mimi kama mama wa mtoto wa kiume, eti msichana umjue Kenzo, maana yake Kenzo ni mtoto wake yule wa kiume, si ndivyo? Anasema kwamba eti msichana umjue Kenzo wiki moja tu mimba, haki nitakuzalau, yani haki nitamzalau huyo msichana, nitahisi kuna kitu alichofuata.
Kabisa.
Au sio? Maana yake kwanza ameanza kwa Mama Dangote kwanza. Anasema kwamba Mama Dangote aga na matatizo yake mengi tu, waga namuelewa.
Lakini kwenye hili la Tanasha hajakosea.
Au sio? Anasema kwamba eti msichana umuelewe Diamond Platnumz siku mbili tu mimba.
Umejuana naye.
Anasema kwamba haki nitajua kwa, nitamdharau kwanza huyo msichana alafu nitajua kuna kitu alichofuata. Anaendelea kusema kwamba tena ndo ahamie kabisa na kuishi na mwanangu. Haki nitahisi mwanangu kabeba changu. Maana atakuwa hana wazazi wala malezi. Anaendaje kuishi na mwanaume kamjua siku mbili tu na mimba juu? Unaona? Manake eti yule mwanamke ambaye amedate na Mondi, alafu then akapata mimba ndani ya siku tatu, alafu akahama kabisa na kwao, akahamia kuishi na Diamond.
Akahamia.
Anasema kwamba we kama ni mwanangu Kenzo nitajua hapa kabeba changu hapa.
Asingekubali. Kuna tatizo.
Kwanza hana malezi huyu mwanamke. Ataendaje kuishi na mwanaume alafu siku mbili tukapata mimba? Au sio?
Yeah.
Ya, anaendelea kwa kusema kwamba haki nitamshauri Kenzo, maana yake anamtumia mwanae sasa.
Mtoto wake wa kiume.
Lakini hapa Kenzo ni Diamond.
Yeah. Ni amemtumia kama kivuli tu.
Amemtumia kama huyu Kenzo ni Diamond, alafu Mama Dangote amesimama kama Mange Kimambi sasa.
Kabisa, yeah.
Si ndivyo? Anasema kwamba haki nitamshauri Kenzo asoe huyo mwanamke, anipe mjukuu tu nilee. Ila mama mtu hapana. Manake atamshauri tu bwana Kenzo, bwana mchukue mtoto namtaka.
Wewe huyo mtoto mchukue tu. Ila mama yake huyo mtoto bwana, abaki huko huko.
Hapana. Anasema kwamba hivi, walikuwa wapi siku ambazo mabinti wanaozeshwa na wazazi wao? Tanasha anasema kwamba Tanasha, hebu beba hili sana na usipagawe na vitu kutoka kwenye jamii yako, si ndivyo? Anasema kwamba hawa watu wote walikushauri kabla haujaingia katika mahusiano kwamba hivi vyote vitakuja kutokea. Anasema kwamba serious, yoyote ambaye anamlaumu Diamond Platnumz hana akili. Hawa wasichana tamaa zao za maisha ya ustaa ndo zilizowafikisha hapo. Anaanza kwa kumwambia kwanza Tanasha, walikwambia wambea, walikwambia.
Na Na mashabiki wa Zari huwaga ndo wa kwanza kumwambia Tanasha kwamba haya ambayo unayafanya saa hizi usijione kama umeshinda. Zari alifanyiwa mambo mengi mazuri lakini bado akala chaga.
mengi,
Bavu.
Pigwa cha mbavu. Anaendelea kwa kusema kwamba na wewe Diamond Platnumz jamani, kama hupendi kutumia kondom basi usiona kojolea nje. Unaona, maanake kama Diamond bwana hawezi kutumia mipira, protection zile, kinga zile.
Yani Muda ule ukifika toka nje kidogo, kapumue, alafu utarudi baadaye.
Toka nje, utarudi baadaye.
Hapa watu wazima tumeelewana.
Anasema kwamba mbona wewe mshamba sana. Anasema mbona wewe mshamba sana. Wanaume mastaa wenye visenti vyao wasiotaka kulipa machidi support wanapigaga mabao ya nje tu. Hata demu akikwambia anatumia pills, sijui yuko safe, wewe usimkojolee ndani, piga nje.
Yani, Pills ni zile za kuzuia mimba zile. Kwa mwanamke wakati mwingine mwanamke unajua inabidi unakuwa nao makini.
Kuzuia mimba zile.
Anaweza kaangalia bana hapa kuna unafuu fulani hivi wa maisha, kwa hiyo anaona azai kabisa na mtoto. Na ujanja huwa unaisha kipindi mwanamke akikwambia ana mimba yako, lazima yani unakuwa kidogo, yani unabidi uwe mpole. Ni mimba yako utafanyaje sasa? Kwa hiyo anakwambia hata kama anatumia madawa amekuhakikishia we we Nje.
niko safe, nje. Anaelewa kusema kwamba ila nahisi wewe umeathirika kisaikolojia. Vile watu walisema kwamba huwezi kuzalisha, so now unazalisha tu. Jamani, tumesha prove, umesha tuprovia wrong, maanake ameshawaaminisha sasa kwamba hivi Yeye mbegu anazalisha, si ndivyo?
Kwamba mimi mbegu ninazo.
Anaendelea kwa kusema kwamba tumekubali basi. Anasema sasa stop kukojolea watu ndani, na hata ukitumia condom na ukimkojolea nje still protect your seed. Anasema kwamba hata kama ukitumia condom na ukakojolea nje still unatakiwa ulinde zile mbegu zako. Protect your seed. Anasema kwamba chukua condom mwenyewe iflash au mfuta kabisa na taulo. Mademu wengine ni kauzu na nusu. Watazinyonya na syringe wajichome mimba pale pale.
Yaani hapo inamaanisha nini? Unajua mwanamke akiwa kwenye ile siku unajua tunasema zile siku za kubeba mimba, ile siku tunasemaga 14 kitaalamu.
Wanasema siku hatari.
Siku hatari ya mimba zile, yani siku zinakuwa moto. Kuanzia siku ya 11 hadi 17 pale.
Unaweza ukamwaga nje akachukua sindano akanyonya akajidunga.
Yaani hata taulo lile pale akilitumia lile wakati mwingine, si ndivyo? Zile mbegu zikishafika tu kwenye sehemu Zikifika tu zikifanikiwa kupenya ndani, tayari mimba ni pale pale.
zinakuwa bado hai zile.
Kwa hiyo nakwambia kwamba kama ukitumia condom Diamond, chukua ile condom pia iflash, yani Futa
iflash au futa kabisa na taulo. wanawake wengine ni makauzu, wanabeba na kujitundika wenyewe.
Yani anajiwekea mimba na ni mbegu zako. Kwa hiyo akijiwekea tu tayari
DNA mkija kwenda kupima mle mle. Kuna anaendelea kwa kusema kwamba haki nikisikia, anasema kwamba haki nikisikia umekipa tena kijitu mimba na kupandia ndege na kuja kukupiga mabao kama dada yako. Unaona? Anaendelea kusema kwamba haki hii kitchen party nimekupa leo, isipokusaidia basi tena. Unaona, kwamba amempa kitchen party leo, na anasema kwamba akisikia tena Mange Kimambi akisikia kwamba sijui nini, sijui Rosie, sijui nani, sijui amepigwa mimba, sijui kama zile walikuwa wanasema nani yule mpenzi wa Sirei, nani yule Tessy Chocolate kwamba ana mimba, sijui Mange Kimambi akija kusikia hivyo vitu kutandika mabanzi Diamond.
anatua bongo hapa ile Tessy Chocolate, Na kuna anakuja Sasa Diamond hapa inabidi kidogo awe makini. Unajua Mange Kimambi huwa mara nyingi waga na kuaga anampinga sana Diamond, ila wakati mwingine anamsupport. Unajua? Anampinga alafu anamsupport. Kama kipindi cha Zari kile, unajua? Kipindi alivyokuwa anasema kwamba Zari bwana, kipindi alivyokuwa anasema kwamba Zari atoke kwa ile nyumba ya Diamond ambayo iko South Africa kule. Alipigana sana kumsumbua Mange, alimsumbua Zari mpaka akatoka.
Acha kabisa.
Kwa hiyo inaonekana anampenda Diamond kwa namna fulani hivi, lakini wakati mwingine ndio maana kama hapa unamtetea. Diamond yuko kimya.
Anaendelea kwa kusema kwamba maana nimestaafu hizi mambo ila imebidi nikusaidie tu kidogo, nitafuta baadaye.
Kabisa.
Au sio? Anasema kwamba yeye umbea udakudaku kashastaafu.
Alisema sasa hivi anaishi na watoto wake na mume wake. Kwa sasa hivi ana enjoy tu maisha, lakini Haka kaumbea ka Diamond kamekuwa kamoto, kamemkuna.
Kuna bata burudani. Alafu watu wanamlaumu Diamond. Sasa kwa nini watu wanamlaumu Diamond bwana? Yani wakati wanawake ndio shida.
Yani tatizo ni hao wanawake ambao wanambebea Diamond mapema.
Unajua hata Zari alipoingia katika mahusiano chap akabeba mimba.
Ila kwenye nani hapa kwenye ujumbe wake pia kuna sehemu ameandika, amesema kwamba Angalau wewe Diamond kakuacha na keria.
Anasema kwamba angalau Tanasha Donna Oketch ameachwa kidogo na muziki.
Na muziki, yani na career.
Lakini kuna wengine ambao waliachwa bila kitu.
Bila career. Na wakaondoka na watoto tu.
Hamisa, tukianza kufikiria labda Hamisa Mobetto aliachwa na nini, unakosa jibu, si ndio?
Ni kweli, lakini amemsaidia.
Lakini pia Zarina Hassan aliachwa na nini? Zarina Alizari alikuwa na pesa zake mwenyewe.
Sana. Zari kwa Diamond alikuwa anahitaji mapenzi tu.
Basi.
Pesa anazo.
Kila kitu.
Yeye ni mzuri, hawezi kosa wanaume.
Mweupe, kama sio Mwafrika yani.
Wanaomsumbua ni wengi. Zari anapendwa na wanaume wengi sana.
Figa safi,
Mguu, unajua mguu wa bia.
Makalio usiseme.
Ni mzuri mashallah. Kwa Diamond pale, yani Zari alikuwa anataka tu mapenzi ya Diamond, lakini ndo kama hivyo Diamond akaona isiwe kesi, bado akampiga matukio mpaka Zari mwenyewe akaona isiwe kesi, ngoja nimeamua kuvunja kabisa, au sio? Sasa anasema angalau Tanasha ameachwa na keria. Sasa huu ni ujumbe wa dada wa taifa, wanamuita dada wa taifa Mange Kimambi.
Akiamua kusimamia show aga ni amshapopo huyo.
Yani huwa hapa akisimamia issue ya Tanasha hapa. Tutakuwa tunaendelea kusikilizia tu Mange kasemaje, maana yake ujumbe wake ndio unakuwaga ni mzito sana. Na watu wanatamani Mange Kimambi arudi kwenye umbea, maana yake wanamisi vitu vingi sana. Na anakuwaga na stories za ukweli kabisa na waga na hit sana zile sehemu kabisa husika. Sasa huu ni ujumbe ambao Mange Kimambi ameweza kuandika siku ya leo. Wewe una mtazamo gani na unamwambiaje Mange Kimambi kutokana na kitu ambacho amekiandika siku ya leo? Dropisha comment yako hapo chini. Episode hizi zinaendelea. Tanasha na Diamond bado tunaendelea kufuatilia kila kinachoendelea step by step, au sio? Tunakusogezea. Wewe una mtazamo gani? Dropisha comment yako hapo chini, gonga like kwenye video, tukutane kwenye video nyingine, au sio?
Ciao.